Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Ijue Quran katika media yetu ya Kishki TV, leo tumekutana tena katika kukamilisha sifatul huruf kwa upande wa herufi yetu lam. Tuliacha kiporo kwamba tukasema insha Allah tutakapokutana katika kipindi kijacho tutaendelea na yenyewe. Kwa hiyo insha Allah leo tutaanza na herufi lam kwa mujibu wa sifa zake zote sita, kwani zile herufi za sifa tano tano tulimaliza na tumezianza sifa za herufi ambazo zinapokea sifa sita sita, nazo tulisema ziko 19. Insha Allah tutaendelea nayo lam. Bismillah. Naam, tulisema lam ina sifa sita. Miongoni mwa sifa zake ni ya kwanza sifatul jahri, sifatul aljahri. Na sifatul jahri tuliizungumza sana kabla ya leo, kwani aljahru ni kule kudhihirika kwa sauti, au kwa maelekezo mengine tunasema kishindo. Lam wakati tunaitamka kwanza ikiwa na fatha, unaipata ile jahar au kile kishindo, tunasema la la. Na kishindo hiki kinapatikana hasa ukiwa unaitia sukuni. Tutaona mwishoni tukianza na fatha la, tukiweka kasra tutasoma li, na tukiweka dhamma tutasoma lu. Kwa mfano, kabla ya kuendelea na sifat, ikiwa maftuha tutasoma la, ikiwa maksura tutasoma li, na ikiwa madhmuma tutaisoma lu. Utasikia kile kishindo cha sauti ambayo tunaita aljahru. Aljahru tunasema kishindo ambacho tukipima, wapimaji wataalamu wa Qur'ani wamechukua kipimo sahihi kupitia kuipa sukuni herufi yoyote ndani ya herufi zile za hija. Maana yake tutaipatia ile herufi husika. Kwa mfano, tunataka kuipima mojawapo katika herufi zetu, tukianzana na tukihusika na hii iliyopo ambayo ni lam, tunaipa sukuni ile herufi, halafu tunaipatia hamza tuwasili nyuma kwa kawaida, lakini unaweza kuweka herufi yoyote tu. Tuipe hamza tuwasili baada ya kuipatia sukun. Kwa mfano, tunayo hamza tuwasili hapa. Kama kawaida, hamza tuwasili inakuwa ni kichwa cha sad. Kwa hiyo tunasema al, au tutasoma il, au tutasoma ul. Inategemea haraka yoyote iliyopo hapa nyuma isomeke kwa fatha au dhamma au isomeke kwa kasra. Kwa hiyo tukisoma kwa dhamma tunasoma ul. Sasa ile jahari inapatikana ile l l, hicho kishindo, hiyo sauti inapatikana l l l, Hiyo ndio jahr. Kwa hiyo tunasema lam sifa yake ya kwanza aljahru, sifa ya kwanza aljahru. Na hii ndiyo sifa ambayo tunasema wakati tukifasiri au tukiwa tunaongea na watoto, tukiwa tunasomesha darasani, tunasema dhihirisha. Jahru ukiangalia katika lugha tu ya kawaida tunasema ni kudhihirisha. Lakini tunaposema kudhihirisha, hatukusudii kudhihirisha kama vile kuonyesha. Tunaposema kudhihirisha, kwa maana wakati tunatamka hii herufi tunaitamka ikiwa inatoka sauti yenye kishindo, si sauti mchakato. Kuna sauti kishindo na sauti mchakato, zote ni sauti, lakini mchakato kama tunavyosema au s, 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 s. Hii ni sauti, lakini sauti mchakato. Lakini sauti yenye kishindo utaipata l, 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 ile hi, hi, hi. Iwe sauti nyembamba au sauti nene au sauti ya wastani, ikijitokeza tu kinyume cha huo mchakato, ima mruzi s, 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 au ile k, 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 k. Zote hizi ni sauti mchakato. Kwa hiyo kwenye lam hakuna hiyo, hamna, lazima ufanye l, l, l. Hii inayodhihiri l, l, l. Hiyo ndio sauti inaitwa aljahru. Na ndio maana hizi fatha, kasra, dhamma hizi katika ufundishaji wa kusoma na kuandika, wakati ule tunamfundisha mwanafunzi kwa hatua ya kwanza, tunaziita hizi sauti fupi. Fatha, a, kasra, hii, dhamma, u. Yani hizi ni sauti fupi fupi. Kinyume chake ndizo zile sauti ndefu ambayo tunaita mada. Maana yake sauti ndefu itatumika herufi alif, tutachanganya na fatha, tutapata ile a ya fatha, alafu tunakuja kupata ile alif ya pili, ile a inapatikana a. Lakini pia sauti kasra fupi tukijumlisha na sauti ndefu ambayo ni ya, ndio tunapata mada ya yau i. Lakini pia sauti fupi dhamma tukijumlisha na sauti ndefu wau ikiwa na sakna, ndio tunapata ile u, tunapata pale mada haraka mbili. Kwa hiyo hizi katika kusoma na kuandika tunaziita sauti fupi, al-aswatu al-qasira, kwa maana al-harakatu al-qasira, ndio tunaziita namna hiyo, kwa sababu hizi zina vishindo, ni sauti kabisa. Hii huu zinawakilishwa na hizi harakati, tofauti na wenzetu katika lugha ya Kiingereza au Kiswahili, wao wanatumia zile vowels ambazo ni a, e, i, o, u, ndio sauti za herufi zote 26. Lakini sisi katika sauti zetu, I mean, herufi zetu 28 kwa hatua ya kwanza tunaposoma nursery school mpaka secondary school, tunasema hizi ni 28 herufi zetu katika Kiarabu. Ndugu mtazamaji, twende breki kidogo. Baada ya breki tutaendelea insha Allah. Tukitoka hapo kwenda hatua nyingine, kwenda thanawi na mutawasita na thanawi, herufi hizi zinakuwa 31 kwa sababu tunazisoma kitaalamu. Kuna baadhi ya herufi mle zilikuwaga hazipewi nafasi kama herufi inayojitegemea, bali ilikuwa ni herufi tegemezi ambazo zile hurufu maddi. Kwa hiyo wakati ule sasa tunasemaga 28, lakini ikifikia wakati huu sasa wa kuzitumia Zile sauti, zile herufi zetu tatu za mada ndio zinakamilika kuwa 31. Kwa hiyo kila unapokwenda mbele unakuta vitu vinaongezeka kwa sura kama hiyo, kwani taaluma kila inavyopanda na utamu pia unaongezeka. Kwa hiyo sauti tunazozitegemea katika lugha ya Kiarabu ni tatu. Hii sukun ni sauti ambayo nusu tunaweza tukaita kwa kutafsiri tu, lakini si uhalisia kwamba ni nusu. Kwa mgawanyo labda unasema nusu labda kwa kipimo, ila kwa tafsiri au kwa kuelewana, ili umueleweshe mtu kwamba hapa ni sauti kamili, hapa ni nusu sauti, haikamiliki ile sauti. Kwa mfano hapa sauti kamili tunayo fatha ambayo kishindo ikiwa juu ya lam tutasoma la, sawa sawa. Lakini sauti kasra iko chini ya lam tutasema li. Lakini sauti dhamma wakati inakuwa daima juu tutaisoma lu. Sasa ukija katika sukuni unakuja kukuta hii nusu sauti kwa tafsiri, kwa sherhe tunasema l, haiwi la wala li wala lu, itadhihiri, itakuja ile jahari yake ikiwa nusu, inakuwa l l. Lakini unusu huu si kama uhalisia wa nusu, bali ni tafsiri kwa yule anayejifunza au anayeelekezwa, anapata kujua hapa ndani kuna ukamilifu wa karibu nusu haraka kwenye fatha, kasra, dhamma, lakini kwenye sukuni unaikuta chini ya nusu haraka, I mean chini ya yes, nusu haraka utakuta inasomeka l, lakini kishindo unakisikia hicho l. Kile kishindo ukirudi tena kisayansi unakuta hakigawiki, bali tumepata kule tulipata a, bado ni kishindo, kwa maana ilikuwa wazi kwa kufungua kinywa, lakini hapa tulifanya l kana kwamba kinywa chetu tulikiweka katika sura ya kawaida, hatujafungua sana, lakini kwa undani kabisa kwamba ukisema l na ukasema la na ukasema li na ukasema lu, hivi vishindo vyote ukivipima unavikuta viko sawa, ila sisi tunasema nusu sauti katika kuiambatanisha na ile herufi, haifunguki, inakuwa l. Kama sini inakuwa s, kama shini inakuwa sh. Kwa hiyo inakuwa ni nusu sauti kwa kuelewana, kwa tafsiri. Kwa hiyo na hapa katika hurufu aljahri tulioanza nayo ambayo ni lam, tumesema la, sauti la la, lakini maksura li li, madhmuma tunasema lu lu, na ikiwa maskuna tunasema l l l. Kwa mfano tukiweka hamza wasli nyuma tunasoma al, na hapa ikiwa peke yake unaweza kusema l ukasomeka kutokana na sifa za hii lam. Ina tawassut, tutakuja kuona mbele pale. Ile l peke yake inawezekana, lakini herufi nyingine zikikosa hiyo, maana ina shida, inakuwa ni ngumu kuanza nayo yenyewe. Kwa hiyo ndio maana ikawekwa kanuni itumike herufi ipewe haraka yoyote, na ikashaurika kwa wanachuoni wote watumie hamza wasli kama ndicho kiunganishi katika kuzitamka herufi zote ambazo zilizopata sukuni. Tutasema al al, kwa tunaipata kule mwisho wa lam ile kishindo chetu nusu ambacho tunaita jahar al. Lakini tukiipatia kasra hamza wasli tutaisoma i. Kwa hiyo tukijumlisha na lamu yetu tunaipima kuona jahari je ipo, tunaiona jahari ipo il l l, hiyo sauti inayopatikana hii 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 hii, hiyo ndio jahari il. Lakini pia hamza wasli ikipewa dhamma tutaisoma kama u. Kwa hiyo tukisoma na lamu yetu tutasoma ul. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na mpenzi wa Qur'ani, unataka kuifahamu Qur'ani vizuri Ni lazima uwe makini, uwe msikilizaji, mfuatiliaji, lakini mwangaliaji wa yule ambaye anafundisha. Kwa mfano, leo nipo mimi hapa, lakini saa nyingine baadaye utakuwa katika media nyingine, kipindi cha mwingine anasomesha Qur'an, na wewe ni mpenzi wa Qur'an, unataka kujua kusoma Qur'ani, fuatilia vizuri, mwangalie mwalimu anapofundisha anatoaje herufi, angalia kinywa chake kikubwa sana kinywa, angalia kinywani, kwa sababu ndiko kwenye ile madinu nutqi alhuruf. Hapa ndio kwenye madini yote ya utamkaji wa herufi. Herufi hazitamkwi kwa masikio wala kwa mikono wala kwa kiungo kingine zaidi ya kinywa. Sasa ndani ya kinywa kuna ulimi, ndio makao makuu ya matokeo ya herufi zote. Ulimi utakavyozunguka kwa namna yake na unavyoweza kujibadilisha badilisha kwa mujibu wa hiyo herufi na tokeo, ndio tunapata herufi ya aina fulani na aina na tofauti na nyingine. Kwa hiyo kwa wewe mtazamaji mpenzi wa kutaka kuifahamu Qur'ani vizuri, unapaswa kumwangalia. Kwa mfano mimi nafundisha, niangalie vizuri kinywani ninapotamka l, lam lam. Wakati ule wa makharij al-huruf tulisema hii lam inatoka katika dhahru lisan maa hafatai lisani, nikatoa na ishara hii ndio hafa na hii hafa na hii hapa ndio tarafu lisan. Kwa hiyo na hii ni dhahru lisan, hapa katika ibtida dhahru lisan ma hafatai lisan ila muntaha tarafi lisan, ndipo tunapoitoa lam kwa upande wa ulimi. Halafu kabla hapo haija baada ya kushaonyesha hizi sehemu, huu ni ulimi unaotumika kwenda kutamka lam. Haitoshi, tunaenda kuambatanisha na hanakul a'la, kwa maana ukuta wa juu ya kinywa, kwa maana taya ya juu isiyotingishika, ndio ile dhahru lisan ma hafatai ila muntaha tarafi lisan, inaenda kugonga pale. Kwa mfano tukatoa kama hivi kinywa, hii ndio tunafanya taya ya juu. Hapa ndio sehemu ya ndani, kidole cha chini iwe ndio mfano wa taya ya chini, ambayo hapa pataota meno na hapa pataota meno. Ulimi uko kwa ndani. Kwa hiyo hapa ndio ulimi tufanye ndio kidole hiki cha kwangu cha shahada. Unakuja ile dhahru lisan, unakuja hapa hapo kwenye maoteo ya meno na fizi, inakuja hapa kwa juu. Hii ndio hanakul a'la. Hapa ndo kuna zile rasta rasta au ramani ramani, tunasema la la la, tunapogusa hapa la la, nikibandua ulimi na herufi imekamilika. Kwa hiyo ile dhahru lisani inakuja hapa, ima hafatai lisan huwa inagusa pembezoni mwa ile hanakul a'la. Kwa hiyo wewe unayehitaji kuelewa kusoma, basi fuatilia sana herufi, ndiyo Qur'ani yenyewe, kwa sababu Qur'ani yote muundo wake ni herufi. Maneno unayoyatoa ni muungano, ile ni tarkibatul kalam, alkalamu min huruf, alhurufu almurakkaba, ndiyo imetengeneza neno mpaka unasema sadaqa, salama, ambayo tunaisoma leo lam sal l, l, unaisikia hiyo salama, salama. Kwa hiyo hizi ni herufi moja moja zimeunganishwa pamoja kutengeneza neno salama. Angalia vizuri lam, halafu ukishaweza kufahamu ile lamu imetoka wapi baada ya kumwona mwalimu pale, sasa nawe unajaribu. Sasa kwa sababu ni mpenzi wa Qur'ani, hutaki uharibu ukapata dhambi, unawasiliana na yule mwalimu. Mwalimu, nisikilize hapo. Unatafuta muda wako wa kumpigia hata simu, kwa sababu bila practical inakuwa ni ngumu. Hapa tunasomesha nadharia, lakini mwisho wa siku tufanye practical ili kuweza kufikia matamshi sahihi. Waffaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardah.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.